Tunasimama madhabahuni pako katika siku ya leo tukisema asante kwa kutulinda na kututunza kama kanisa, lakini pia tunakushukuru kwa ajili ya taifa letu la Tanzania na uongozi wake. Wewe Bwana umehusika kuhakikisha taifa hili liko salama, na mwaka sasa umeisha, tunakwenda mwaka mwingine. Tumeiona kazi yako njema, ukiweza kufanya kazi kubwa kwa ajili ya rais wetu, kwa ajili ya makamu wa rais, kwa ajili ya Bwana na waziri mkuu, na kwa ajili ya makamu wa makamu wa rais pamoja na mawaziri wote na viongozi wote wa ngazi za juu na ngazi za chini. Umewalinda, umewatunza, umewahifadhi. Hii ni kazi ya mikono yako, na sisi tunakaa kwenye kivuli hiki na amani kubwa, kwa sababu umewasaidia watu hawa kutuongoza tena katika mwaka huu unaoisha. Tunawakabidhi mikononi mwako, endelea kuwatumia, maana hawa ni vyombo vyako ulivyovifanya kwa ajili ya wakati huu. Katika jina la Yesu tunarudisha sifa na shukurani na heshima na adhama mbele ya kiti chako cha enzi, na watu wote tuseme amen. Haleluya, haleluya. Nataka nirudie tena, kila Christmas ina vitu vyake, na Christmas hii ina vitu vyake. Na kama unavyoona, mwaka jana tulimwomba Mungu atupe mvua, kwa sababu tulipokuwa tunasherehekea kulikuwa kukavu kabisa, hakuna mvua. Lakini leo tukiwa ibadani tunanyeshewa mvua. Ni shangwe kwa Bwana kwa sababu ya baraka yake ya mvua katikati yetu na kwa ajili ya taifa letu. Na Bwana atukuzwe sana. Amina. Naomba umgeukie jirani yako wa kushoto na wa kulia, mwambie umebarikiwa na Bwana wewe. Mwambie Mungu amekubariki, Mungu amekuneemesha, Mungu anakupenda, Mungu anakujali, Mungu anahusika na maisha yako. Uko hapa kwa sababu ya kazi ya mikono ya Yesu Kristo, Bwana wa uzima. Amen. Na umfanyie hivyo tu na tabasamu, umemfurahia, kwa sababu kwa pamoja Mungu ametupa neema ya kuona tena tarehe ya leo. Amen. Haleluya. Mungu ametubariki sana. Tumekuwa na watumishi wa Mungu kutoka Malawi, makao makuu ya nchi ya Malawi. Tumekuwa nao tangu siku ya Jumatano na leo tutakuwa tunahitimisha huduma pamoja nao, na Mungu amewatumia kwa viwango vya ubora. Wamekuwa baraka sana kwetu, na wakiwa baraka kwetu, bila shaka pia ni wamekuwa baraka kwa ajili ya Watanzania wengi walioko hapa na wale ambao wataambukizwa baraka tulizozipata ambazo Mungu alizileta kupitia wao. Amina. Na kwa hivyo muda wetu unavyoendelea, napenda sasa ukiwa umesimama hivyo hivyo, kwa heshima nimkaribishe Mchungaji Askofu Daniel Masamba na mke wake na timu yake nzima waje hapa mbele wawasalimie, lakini pia Mchungaji Masamba atatuletea ujumbe wa neno la Mungu. Mchungaji Masamba yeye amekuwa kiongozi wa taifa wa kanisa letu la Malawi Assemblies of God kwa miaka kadhaa iliyopita. Amekuwa pia askofu wa jimbo na sasa hivi yeye ni askofu wa kanda mojawapo ya kule Malawi, wao wanaita division, na kwa hiyo anaongoza majimbo kadhaa katika jiji la Lilongwe.
Hallelujah. God is good. And all the time. That's his nature. Hallelujah.
Kitabu cha Kutoka ule mlango wa 20 na ule mstari wa 2.
Verse 2. Do not worship any likeness
Usiabudu chochote kinachofanana
that is in heaven,
ambacho kiko mbinguni au duniani na hata chini ya nchi.
on earth, and under the earth. In the book of Philippians,
Katika kitabu cha Wafilipi, Biblia inasema
the Bible says Jesus Christ was given the name that is above every other name
Yesu Kristo alipewa jina ambalo ni juu ya majina yote mbinguni, duniani na hata chini kila kitu.
in heaven, on earth, and under the earth. If anything, worship Jesus Christ.
Mwabudu Yesu Kristo.
And it is because of this Jesus Christ
Na ni kwa sababu ya Yesu Kristo ndio maana tuko hapa leo kusherehekea Mungu.
that we are here today to celebrate Christ. Hallelujah! And because of this Jesus, I would like to ask you to turn to your neighbor and speak good of your neighbor.
Na kwa sababu ya Yesu, ningependa nikuombe kumgeukia jirani yako, semee mema jirani yako.
I will be leading you in English.
Nitakuongoza katika Kiingereza.
We are doing this because of Jesus Christ.
Nasema haya kwa sababu ya Yesu Kristo.
You will speak good of your neighbor.
Utamsemea mema jirani yako, nitakuongoza.
I will be leading you. And after you speak good of your neighbor, you will also speak good of yourself.
Baada ya kumnenea mema jirani yako, na utajisemea mema mwenyewe, lakini pia nitakuongoza.
I will still be leading you. Amen.
Amen.
Are you ready?
Uko tayari?
Say neighbor. Uko tayari? Say neighbor. My neighbor. You are looking good. You are looking glorious. You are looking blessed. But I can see you looking much, much better in the near future than you are now. I can see you looking much, much better in the near future than you are now. Now speak to yourself.
Sasa jiambie mwenyewe,
Say, I'm no longer ordinary. I am no longer ordinary. I used to be, but not anymore. Because of Jesus Christ, I am born again. Because of Jesus Christ, I'm an ambassador for Christ. Because of Jesus Christ, I am highly favored. Because of Jesus Christ, I am healed. Because of Jesus Christ, I am delivered. Because of Jesus Christ, I am empowered. Because of Jesus Christ, I am rich. Because of Jesus Christ, I'm a millionaire. Because of Jesus Christ, I can do all things through Christ who strengthens me. Because of Jesus Christ, I will not die. Because of Jesus Christ, I will live. Because of Jesus Christ, to proclaim the wonders of God in the name of Jesus, in this land of the living. And as I live, I will not look miserable because of Jesus Christ. Because of Jesus Christ.